Kwako mwanachama wa Njiapanda unaisikiliza Njiapanda hii vizuri kabisa. Karibuni kwenye Njiapanda yenu leo, ikiwa ni siku nzuri kabisa ya mama. Asante sana Bi Mkubwa. Hapo awali nilikuchezea wimbo wa Ghostface Killah ambapo nilikuwa nakwambia kwamba alikuwa anaelezea historia yake na jinsi alivyopata tabu. Walikuwa watoto wengi kweli kweli nyumbani na kaka zake wawili wana ugonjwa unaoitwa muscular dystrophy, ambayo huu ni ugonjwa ambao unatokana na changamoto za kijenetiki ambao unapelekea misuli inakuwa inachoka kadiri wanavyoendelea kuwa wakubwa, na ni hali ambayo kusema kweli kwa mama ambaye amelea watoto zaidi ya 10 peke yake na watoto wawili wenye changamoto hii, unaweza kukubaliana na mimi kwamba alipitia wakati mgumu kweli kweli. Lakini hayo ni ya huko. Leo tuna Njiapanda yetu ikiwa ni siku ya mama duniani. Niko na mama hapa na ninataka nizungumze naye na atatuambia vitu vingi kweli kweli, kwa sababu amekuja na watoto wake. Lakini kabla ya yeye kuongea, naomba nitume salamu kwa wote ambao mmekwisha tuma na mmekwisha tutumia ujumbe kwenye platform zetu za Facebook, Twitter na Instagram za Dr. Isaac Maro. Naona DRISAACMARO Mubelwa, naona kabisa umeshatuma ujumbe na uona vizuri kabisa unapeleka salamu kwa mama yako mzazi, Mama Paulina Bandio ambaye yuko Dar es Salaam hivi tunavyozungumza. Lakini pia naomba nikupe salamu na nipeleke salamu zangu kwa my brother Rogashan Selengia ambaye naye pia umetuma ujumbe kaka yangu, na umeona ujumbe wako mzuri kabisa, umeupeleka kwa mke wako Mama Kelvin na mke kipenzi chako, na zifike na wewe pia Amani, nawe utatuma ya kwako. Kihaule, nimepata ujumbe wako unasema turtle ni kasa. Na si kama mimi nilivyokuwa nasema turtle nikasema kobe, yani mimi mnisamee jamani. Kiingereza na mkunipeleka shule. Basi ndio hivyo tena tunavyokaribisha kwenye Njiapanda. Kama nilivyokuambia, tuko na mama hapa, yuko na watoto wake na tutazungumza naye taratibu tu kama kawaida ya Njiapanda. Usijiulize maswali mengi wala usikae ukapata tabu, maana kazi yetu sisi ni kukuletea wewe vipindi bora kabisa. Mama, habari yako? Mzima wewe?
Nashukuru Mungu.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Umefunga?
Hapana.
Wewe sio Muislamu?
Ni Muislamu lakini sijafunga.
Kwa nini sasa hujafunga?
Nina matatizo kidogo na yani ni changamoto tu za maradhi. Ndiyo.
Sawa basi, Mwenyezi Mungu atakupa unafuu na utarudi salama kabisa ukiwa na nguvu na utalipia, au sio?
Amina. Amina.
Safi kabisa bwana. Wewe sitaki kuuliza jina, maana na wewe pia kama ilivyokuwa kwa wiki iliyopita tumekupa jina lingine, ila leo uzuri ni kwamba umechagua. Umechagua uitwe nani?
Zakia.
Kwa nini Zakia?
Niko kwenye imani ya Kiislamu. Jina nililokuwa nalo nalotumia
Achana nalo lile. Kwa nini Zakia? Mimi nataka nijue tu.
kwa sababu nina changamoto ya maradhi yangu.
Sasa kwa nini jina Zakia? Kwa nini sio jina lingine lolote?
Hapana, nataka nijieleze zaidi vizuri tu.
Basi kumbe mimi ndo na kiherehere.
Ila nadhani hajakuelewa kwa sababu wewe umemuuliza kwa nini amechagua jina la Zakia.
Maana tumemwambia bwana hatutaki kutumia jina lake, chagua jina lingine, akajiita Zakia.
Akataja Zakia kwa wana sababu zake,
Ndio.
Sasa mimi nakuuliza kwa nini Zakia? Umeniambia nina kiherehere.
na isiwe mwana Hawa au mwana Idi.
Na mimi nimeamua nitulize kiherehere changu, naomba msamaha.
Sawa. Bila shida. Ndio.
Twende taratibu.
Sawa.
Naona umevaa mask leo vizuri kabisa na unaweza kuongea kwenye mask. Naona na mkurugenzi kavaa mask. Kwa hiyo itifaki imefanya nini?
Imezingatiwa. Sio tu mkurugenzi, umeona mpaka wale watoto.
Imezingatiwa. Na watoto wote wamepiga mask safi kabisa. Mimi nikiona hivi nafurahi, kwa sababu pambano la corona ni letu sote, na mtu mmoja akizembea wote tutapata tabu. Kwa hiyo mimi naomba nishukuru kwamba ulichofanya umefanya vizuri kabisa, kwa sababu umejilinda na umewalinda na watoto wetu ambao nawaona hapa, ambao tutazungumza nao baadaye.
Ndio.
Safi. Sasa Zakia, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Tabora, Mnyamwezi. Ene.
Na Tabora umetoka lini huko kuzurura zurura mpaka ukafika hapa?
Tabora nimetoka mwaka 1992. Ndio.
Ulisoma kule kule Tabora?
Ndio.
Shule gani umesoma pale?
Nimesoma shule ya msingi Sikonge.
Sikonge. Najua bado ipo, kwa hiyo wanakusikiliza wanafunzi wanasoma sasa hivi watatupa habari kwamba hiyo shule tupo tunaiona vizuri, sawa?
Ndio, ndio.
Na ulisoma mpaka kiwango gani?
Nilisoma mpaka darasa la 7.
Nilimaliza mwaka 1985. Ndio.
Na kwa nini kuendelea?
Sikuendelea kwa sababu mama yetu alikuwa anaishi mjini, sisi tulikuwa tunaishi kijijini na babu. Kwa hiyo baada ya kumaliza shule sikuweza tena kuendelea kutokana na changamoto za maisha. Na isitoshe sikufaulu kwa sababu hali ilikuwa sio ile ya kusema kwamba utasoma kama sasa hivi wanavyosoma, utapata hata ule muda kwamba ngoja mimi niende labda nikajisomee tuition nini, ile ilikuwa haipo. Wewe ukitoka shule saa 6 nenda katafute mboga, katafute kuni, ingia jikoni pika. Kama chakula kimeiva wewe utakiacha saa 8 darasani. Kwa hiyo inabidi uanze kwenda shule. Usifikirie tena masuala tena nitasoma, nitajitahidi labda nitaenda kwa mtu fulani anisomeshe au anifundishe zaidi, afu hakuna. Kwa hiyo niliishia darasa la 7.
Na kwenu mlikuwa wangapi? Mlizaliwa wangapi?
Wanne.
Wewe ni wangapi?
Mimi wa pili.
Kwa hiyo na wadogo zako wengine wawili.
Na kaka yangu wa kwanza, alafu mimi wa pili, alafu kuna wawili tena.
Na wao waliishia darasa la 7 au wao waliendelea?
Waliishia, anayenifuata mimi aliishia la 7. Wa mwisho aliishia darasa la 4.
Tutakaporejea utakuja kutuambia kwa nini aliishia darasa la 4, sawa?
Sawa.
Lakini pia tutakuja kuzungumza zaidi. Leo tupo wote, usiwe na wasiwasi. Sawa eh? Haya basi, naendelea kusikiliza Njia Panda ndo kama hivi ilipoanza, na huyu anayezungumza ndio hivyo amejipachika jina Zakia. Mimi niko na amani hapo, usiende popote, tunarejea sasa hivi, na hili ni bonge moja la Njia Panda, usiache kusikiliza.
Angaza, ipende kesho yako, ilinde kesho yako. Amka, angaza, ipende kesho yako. Nyanyuka, ongoza.
Lamek Rolado. Na wewe pia unaweza kutuma ujumbe alafu mimi nitausoma vizuri kabisa, lakini kwa sasa naomba turudi kuendelea kuzungumza na bibi hapa, mgeni wetu, bi mkubwa wa leo Kinjia Panda, tumemwita Bi Zakia. Bi Zakia.
Be.
Kwa hiyo wewe ndio hivyo, baada ya shule ndio ikawa tena umemaliza darasa la 7 ndio shule ikawa imeishia hapo.
Ndio ikawa imeishia hapo.
Ukawa unafanya nini sasa?
Baada ya hapo mama yangu alinichukua nikaenda Tabora mjini. 86. 86 nikakaa naye, 87 nikaja hapa Dar es Salaam. Nikachukuliwa na mama yangu mdogo ambaye ni marehemu. Kaniambia twende Dar es Salaam, maana alikuwa anafanya kiwanda cha nguo Urafiki kazi. Akasema kwamba nafasi zikitoka zile ambazo ni temporary, basi naweza nikakupachika kwenye nafasi moja na wewe ukaendelea na maisha. Lakini baada ya kufika haikuwa hivyo. Nililea tu mtoto wake, nikawa nampeleka shule mpaka akamaliza chekechea, akaingia darasa la kwanza mpaka la pili, mimi nikawa nimeondoka. 88. Mwaka 88 nikarudi Tabora. Ndio nikakuta yule mdogo wangu aliyeishia darasa la 4 hakai tena na mama, kazi yake ni kwenda kukaa na marafiki. Mara leo hapa, mara kesho hapa, ukimwambia shule haeleweki wala hashikiki. Kipindi hicho mama yangu alikuwa anaanza kuugua, sikujua anaumwa nini. Ikabidi yule mtoto achukuliwe na marehemu babu yangu kwenda kukaa ili mimi nikae na mama niwe naangalia utaratibu labda wa maradhi, anaishia wapi, atatibiwa vipi. Kaka yangu alikuwa yuko kijijini Nzega. Kabidi nimwambie, bwana kaka, mama anaumwa alafu huyu shule haendi. Kanambia sawa, mimi nitakuja. Lakini yule mtoto akawa ameshaenda sasa kijiji hicho kinaitwa Chabutwa. Kaenda kukaa na marehemu babu, lakini kashindikana, akatoroka, akarudi tena Tabora. Kwa mimi nikaendelea kukaa na marehemu mama. Nimemuuguza uguza, baadaye mama akawa amepata nafuu. Nikawa nimeenda Mwanza. Nilipofika Mwanza kwa babu yangu, nimekaa 89. 89 nikawa nimechukuliwa na mama yangu mdogo tena, Akaniambia njoo ukae hapa. Nikaenda nikakaa kwake 89 hiyo. Baadaye nikawa nimepata nafasi ya chuo cha ualimu Ndala TTC. Nikawa nimeenda Ndala TTC pale nikasoma mwaka 89 ile mpaka 90. Mama yangu akarudia tena kuugua. Ikabidi nirudi Tabora. Nimerudi Tabora tena nikakaa na mama, akaendelea tu hivyo hivyo kuugua, shule tena siendi. Nimekaa naye 90 hiyo mpaka 91. Marehemu mama akawa amefariki baada ya kujua tatizo lililokuwa linamsumbua ni kansa.
Pole sana.
Asante. Basi yule mdogo wangu ndo akaondoka kabisa, akaenda sijui Ulyankulu wapi kule, akawa anazunguka tu, anazurura, ni mtu wa kwenda sehemu za ovyo ovyo tu. Baadaye alivyorudi yeye mwenyewe ndo nikaja nikamuona, nikamwambia mama ishafariki, wewe ulikuwa wapi? Kaniambia nilikuwa sehemu za Ulyankulu. Yani kaenda tena kuwa kama mfanyakazi. Wanaenda kwenye tumbaku kule nini. Maisha yake yakawa hivyo hivyo, mimi nikamwacha. Nikaendelea kujilea mwenyewe. Yule mwingine naye akachukuliwa na babu ambaye ananifuata sasa. Kaenda kakaa tena kwa babu kule na yeye, maisha ndio hivyo hivyo. Wakarudi wote Tabora. Tukaendelea kukaa nao Tabora hivyo hivyo. Maisha magumu. Hiyo mwaka 91 nikaja Mwanza tena. Baada ya kukaa pale Mwanza Mabatini kwa babu yangu, na yeye ni marehemu. Ndio nikawa nimeonana na baba yake na huyu kijana wangu. Nimeishi naye hivyo hivyo tu kwa mahusiano, sikuwa kwake.
Mama, ngoja kwanza, ngoja. Usiishi naye hivyo hivyo kimahusiano. Twende taratibu. Mlikutana naye vipi, katika mazingira gani?
Yeye nilikutana, yeye alikuwa mfanyabiashara. Na wakati huo na mimi nilikuwa mamalishe kibanda cha marehemu mama yangu mdogo. Kwa hiyo katika ile kuja kula chakula nini ndio tukawa tumekutana pale. Kwa hiyo tukaanzia pale uhusiano, baadaye nikachukuliwa naye nikawa naishi naye.
Mlijaribu kuwahusisha wazazi labda?
Babu yangu alikuwa anafahamu.
Alikuja nyumbani ama?
Yeye baba yake na huyu alikuja nyumbani. Akaambiwa atoe pesa kidogo, ajitambulishe, yani mila zote afate ili tuishi kama mume na mke. Kwa bahati nzuri alitoa kidogo. Kwa hiyo niliendelea kuishi naye. Mwaka 94 ndo nikawa nimebeba ujauzito wa kijana wangu mwaka 94 hiyo. Sasa 95 nikawa nimejifungua. Hiyo 95 mwanaume alianza kuugua.
95.
Ndiyo. 95. Kaanza kuugua, mimi sijui anachoumwa. Sasa mbona huyu anaumwa tu kila siku, kila wakati anaumwa, anaumwa nini? Baadaye akawa amelazwa hospitali Seketule, hospitali ya mkoa wa Mwanza. Lakini majibu yake nilikuwa sipewi sahihi kwamba labda tatizo ni kitu fulani. Mimi nilikuwa tunaambiwa ana damu chafu, damu chafu. Najiuliza damu chafu, damu chafu ipi tena? Baadaye hiyo 96 ndo akazidiwa kabisa mwanzoni mwa mwaka sasa, huo miezi ya mwanzoni. Nikaona mwenzangu anakuwa kama anachanganyikiwa, afya inakuwa ndo zimezidi, mara anakohoa sana nini. Wakampeleka tena hospitali rafiki zake. Wakati huo mtoto ndo anaendelea sasa kuwa na mwaka mmoja, 96 hiyo. Hospitali alivyolazwa tena hospitali ya mkoa, nesi mmoja akaniita. Akaniambia, mdogo wangu, unajua kinachomsumbua mume wako? Nikamwambia sifahamu. Kufahamu kabisa? Nikamwambia nisifahamu hata kidogo. Una watoto wangapi? Nikamwambia na mtoto mmoja. Ndio huyu? Nikamwambia ndio huyu huyu dada yangu. Akaniambia pole, mume wako ana matatizo, usimnyonyeshe tena mtoto.
Napokuwa umeshamnyonyesha.
Nikamwambia nisimnyonyeshe, mbona bado mdogo? Akasema hapana, usimnyonyeshe, wakati huo hakuna hata elimu nini wala nini.
Unaizungumzia mwaka 1996.
96 ndio.
Nikamwambia nisimnyonyeshe. Mimi kwa kweli Dr. Isaac sikumwachisha. Mwanangu nilimnyonyesha mpaka mwaka na miezi 8. Nilikuwa naumia kwa sababu nikaona baba kazi imeshindikana, shughuli hafanyi yoyote, mtoto ndio mimi na biashara zake nikawa nasimamia mimi. Nimwachisha, nikasema hapana. Naikumbuka ilikuwa Dr. Isaac, ilikuwa siku ya Ijumaa. Alizidiwa sana. Hiyo hiyo mwaka 96. Siku ya Ijumaa hiyo hakwenda hata kusali, alikuwa ni mtu wa kupenda kusali, hakwenda kusali. Tumeshinda naye mchana vizuri. Kafika usiku mwenzangu akawa tena ndio kachanganyikiwa kabisa, yani redio akawa anaifungua kwa sauti. Alafu yeye ndio kama vile ni refa anachezesha mpira. Nikajiuliza sana, huyu leo inakuwaje anachezesha mpira? Kwa sababu yeye alikuwa ni mpenzi wa timu fulani, anawataja wale wachezaji kwamba fulani bwana, ile ngome fulani aliipasua pale mpaka goli, alafu redio anafungua mpaka mwisho. Mwenye nyumba nikamfuata, nikamwambia mimi naona mwenzangu leo sio. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia hivi anatangaza mpira. Nikaitiwa rafiki zake. Rafiki zake walipofika wakasema huyu sio. Wakamchukua wakampeleka Seketule
Mwanza hiyo.
Mwanza hiyo, akalazwa.
Mm.
Jumamosi nikaondoka asubuhi, nikabeba mtoto wangu na maji na chai, nikamkuta. Nikakuta pale nadhani walikuwa wamemchoma sindano apumzike. Nikakaa sana. Mimi wakati nazunguka na mtoto, mwenzangu aliamka kitandani akatoroka. Nadhani utakuwa naifahamu Lumumba. Nilitoka Seketule mpaka Lumumba ndipo nilipomshikia.
Mm.
Ana pensi tu. Nitamfanyaje? Nikaomba ushirikiano wa vijana kwamba naombeni mnisaidie nimchukue huyu mgonjwa wangu nimrudishe hospitali. Lakini mgonjwa ni mbishi sana. Anataka apigane na mtu yeyote yule anayemuona mbele yake. Kwa bahati nzuri akawa amerudi hospitali. Wakamchoma tena sindano. Nadhani alipumzika. Saa kama saa 10 hivi, saa ngapi, akawa amezidiwa zaidi. Akawa amezidiwa zaidi kabisa. Akawa anaongea tu mambo tu ya ovyo ovyo tu ya ovyo ovyo tu.
Mm.
Karudi nyumbani. Shamhudumia hudumia pale nini, nikawa nimerudi, rafiki zake wakawa wanakuja hivyo, ndugu zangu wachache wanafika hivyo.
Isaac anazungumza sana rafiki rafiki, kwani yeye huyo mumeo hakuwa na ndugu?
Mm.
Alikuwa na ndugu zake, lakini kwao kulikuwa ni mbali. Kwa sababu ilikuja ikatokea yani kama vile ugonjwa ule wa mlipuko fulani. Sasa nadhani yeye alikuwa anajua kinachomsumbua ila hakupenda kuwa muwazi. Kwa hiyo kikaja sasa kikashindikana, kwa hiyo kikatokea kwa ile kama ghafla. Kwa mawazo yangu. Lakini siku ya Jumapili nimeenda, hiyo ni mwaka 96.
Mm.
Mtoto wangu bado mdogo. 96 hiyo siku ya Jumapili, miezi ndio na siikumbuki. Nikaenda asubuhi Jumapili. Nikakuta babu yangu ameshafika na maustazi ustazi tu wamefika pale, kwa naona kama vile wanaomba kitu fulani pale kitandani. Najiuliza hao mbona wanaomba omba, wanaomba nini? Kuna nesi mmoja akanichukua akaniambia hebu njoo. Kanichukua na yani kama vile ananificha kitu fulani, nikaniweka faragha. Namuuliza kuna nini? Ananiambia hapana mdogo wangu. Lakini sasa naona mbona ndugu wanazidi na marafiki wanazidi kuja. Kaniweka kama muda wa masaa mawili au saa nzima. Baadaye naona mtu anatolewa wodini, shuka zile ambazo nilikuwa nazo nyumbani nimempa pale, ndo alizokuwa amejifunika Dr. Isaac. Kumbe mwanaume alikuwa amefanya, alikuwa amefariki. Wananificha na mtoto wangu. Kila nikijaribu kuuliza kuna nini, wananiambia hamna.
Kumbe mwanaume walikuwa wanamwombea dua ndo amefariki. Baadaye wakanichukua, wakaniambia njoo twende nyumbani. Nikamwambia mimi nimeshaona, najua yule ameshafariki. Wakasema hamna, amezidiwa tu, tunampeleka chumba kingine, kule kuna kelele. Nikawa nimechukuliwa nimepelekwa mpaka nyumbani, tulikuwa tunaishi Rwagasore. Nilipofika pale Rwagasore nikakuta watu wameshajaa ndani, wameshatoa vyombo, wametoa kila vyombo vingine nimeshachukuliwa. Hata sikujua vyombo vingine mpaka leo vilienda wapi, mpaka nguo za mwanaume. Sasa nikaendelea kuishi hapo, nimekaa. Hiyo siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne ndugu zake wakawa wameshafika. Kwa hiyo tunafanyaje? Akasema tunasafirisha, wakasema hapana, tunazika. Kamzikia Mabatini. Nikaendelea Dr.
Pole sana.
Zaki, niliendelea kuishi na mwanangu kwa shida. Niliishi na mwanangu kwa shida sana. Akiwa na mwaka mmoja, babake aliniachia mtoto mdogo sana. Pale nilipokuwa naishi nikaambiwa mama, muda umeisha. Kapeleka wapi vyombo? Nikaanza kuuza kimoja kimoja ili nilee mtoto wangu. Kabakiza kitanda, godoro na vyombo vichache sana. Zile pesa nilizouza vile vyombo nikaenda kupanga chumba, nikaendelea kukaa na mwanangu hivyo hivyo mdogo mpaka alipofikia umri hata kumpeleka chekechea mpaka darasa la kwanza. Nimekaa na mwanangu mpaka amefikia darasa la pili. Akiwa hapo sana umri kidogo umesogea. Lakini mtoto alikuwa ananiuliza mama, baba. Naambia babako hayupo. Alienda wapi? Naambia alisafiri, alienda kwenye biashara, atakuja tu kurudi mwanangu, wala usiwe na wasiwasi. Mbona wenzangu wanaita baba, mimi siiti baba? Naambia yupo tu. 97 nilienda nyumbani Tabora. Nimekaa 97 mpaka 98. Maisha hayakuwa mazuri. Nikarudi nikaendelea tu kuishi na mwanangu.
Basi tutakaporejea mimi nataka uje uniambie ni yalikuwa nini unasema hayakuwa mazuri, kwa sababu hata wakati wote hayakuwa mazuri.
Ndio.
Uje utuambie vizuri, sawa? Unaendelea kusikiliza Njia Panda, tunarejea sasa hivi.
Anaonekana na furaha. Vipi Amina, tabasamu kama lote.
Nimetoka zahanati sasa hivi. Usiniambie una ujauzito.
Usiniambie una ujauzito.
Kia ujue mawimbi haya yanatokea moja kwa moja kutoka Kanisani Road 88.5 Mikocheni, Dar es Salaam. Kipindi kinaitwa Njia Panda. Mimi naitwa Isaac Maro na studioni niko na Amani na Douglas pamoja na bibi ambaye amejiita Bi Zakia, na tunaendelea kumsikiliza taratibu tu kama kawaida yetu ya Njia Panda. Sasa hapo wale anatuambia baada ya baba kutangulia, yani mzazi mwenzake, maisha yakawa magumu. Sasa ndo nataka nijue ni nini ambacho kilimfanya aseme maisha haya kweli ni magumu. Ni nini ambacho kilikuwa unasema kilikufanya ukawa unasema kabisa kwamba maana hali imekuwa mbaya?
Sikuwa na kitu chochote cha kuweza kufanya. Sikuwa na mtaji, sikuwa na biashara, sikuwa na kitu, yani kitu chochote ambacho kingeniwezesha mimi kufanya shughuli yoyote ya kuweza kujikimu maisha na mwanangu. Hapo ndo nilipoona maisha magumu. Na sikuweza kumkimbilia mtu yule kumwambia bwana, naomba unisaidie kitu fulani nini nini. Watu walikuwa wanajua na ndugu zangu watanisaidia taishi, lakini mimi nilikuwa najua ugumu wa maisha ulipo. Kwa hiyo nilikuwa na maisha magumu kutokana na hali ngumu niliyokuwa nayo ambayo sina chochote cha kufanya, alafu mtoto ndo anayeniangalia mimi. Na ndugu zake walivyomaliza kuzika waliondoka. Kwa hiyo hatukuwa tena ule mwafaka kwamba bwana huyu mtoto labda tutaishi hivi, tutamfanyia hiki, tutafanya hili, hakuna. Kwa hiyo niliona maisha kwangu ni magumu.
Na wakati huo ulikuwa una umri wa miaka mingapi?
Sijui ilikuwa miaka mingi, sijui 24. Nadhani nitakuwa miaka ilikuwa 24. Kwa sababu marehemu yeye alikuwa mtu mzima kidogo, alizaliwa mwaka 58.
Na wewe umezaliwa?
74. Basi tukaendelea hivyo hivyo, nachukua nyanya, napanga, nauza hivyo hivyo. Baadaye nikaona nibuni tu nianze mradi mwingine. Niliomba shilingi 16,000. Nikaanza kuuza sabuni.
Nilikuwa nachukua mfuko wa kilo 15 nafunga.
Uliomba hiyo pesa kutoka kwa nani?
Hiyo pesa niliomba, kuna mama mmoja ashafariki. Nilimuomba nikamwambia naomba unipe, nikiuza basi kwenye ile faida nitatoa hii pesa ulionipa nikurudishia, alafu mimi ibaki ya mtaji wangu. Yule mama alitangulia mbele ya haki. Lakini nilifanya biashara zangu, nikaendelea kubuni tena, nikawa nachukua nguo za ndani nauza, sabuni za vipande, nikaendelea
Mama. Ulikuwa unazitoa wapi hizo nguo za ndani?
nilikuwa nachukua maduka ya jumla.
Mm.
Unaenda unachukua kama seti ni shilingi seti moja ilikuwa shilingi 6,000. Kwa hiyo nikichukua 6,000 ile nikiuza kwa 1,000 moja labda 1,100 hivyo natoa mtaji, faida napata. Na ule mfuko wa sabuni nafunga, kuna vifungashio mle naweza nikafunga pisi 70, 60. Kwa hiyo nitatoa mtaji, nitatoa na faida. Kwa ndio maisha yangu yakawa hivyo sasa, nikawa nimeshajua hiyo ndio biashara yangu, nikawa naendelea nafanya hivyo hivyo mpaka mtoto wangu akasoma mpaka hiyo mwaka 2000 nikampeleka shule. 2004, 2003 nikawa nimempata mwanaume tena
Ulimpata wapi?
pale pale kwenye mamalishe. Maana nilikuwa nauza biashara hii ya sabuni huku nina mamalishe.
Mm. Mm.
Maana ile sikuiacha kabisa.
Na yeye alitokea wapi na
Yeye ni mtu wa Mwanza pale pale.
mm.
Kwa hiyo walikuwa wanakuja kama vile tu wateja anakula nini.
Mm.
Kwa hiyo na yeye tukakutana pale tukapendana. Nikamwambia lakini itabidi uende kwa babu. Kabidi na yeye aende tena kwa babu kujitambulisha.
Mimi nataka kujua tena kidogo. Mpaka baba anafariki, bado pia ulikuwa hujui kilichomuua ni nini? Yani alikuwa anasumbuliwa na nini mpaka?
Baadaye nilikuja kuambiwa.
Lakini mpaka wakati huo anapokuja huyo bwana mwingine ulikuwa hujajua?
Nilikuwa nimeshajua.
Aha.
Nilikuwa nimeshajua.
Ulijuaje?
Baada ya ndio hapo sasa napokuja.
Ah, okay.
Baada ya huyo kujua, nilijua kwa sababu nilipokuwa naambiwa kwamba nimwachishe huyu, niliendelea kufuatilia. Nikaambiwa kwamba ana damu chafu, nikauliza damu chafu ni nini? Nikaambiwa ana maambukizi ya VVU. Nikasema VVU kumbe ni upungufu wa kinga mwilini ambao tunaita ukimwi. Basi nikakubali, nitafanyaje? Lakini nilikuwa naishi kwa hofu nikijua mwanangu huenda na yeye ana maambukizi. Maishi naye hivyo hivyo. Mwanangu najisukuma naye mpaka hiyo 2003 ndio nikampata baba yao na Hawa tena.
Aha. Na wakati huo, maana hapo tunazungumzia zamani hizo, mafundisho yalikuwaje? Kwamba ukikutwa una maambukizi ulikuwa unatakiwa ufanye, yaani maisha yako yalikuwa unatakiwa yaishi vipi?
Lakini pia mimi nilikuwa nataka kuongeza zaidi kujua baada ya wewe sasa kuuliza uliza na kuambiwa kwamba ni maambukizi ya virusi vya ukimwi. Je, wewe ulienda hospitali kuhakikisha kwamba wewe uko salama au ilikuwaje?
Kwa kweli sikwenda.
Kwa maana ulikuwa unaishi ukiwa na matumaini kwamba huna au una.
Yaani wakati huo kwa kweli nilikuwa sielewi nifanye nini wala sijui. Yaani kwanza nikaambiwa damu chafu, najiuliza damu chafu. Alafu ni wakati huo mimi nadhani kulikuwa hakuna kabisa mapambano kama tuliyokuwa nayo hivi sasa.
Ni kweli unaizungumzia zamani sana. Mm.
Kwa hiyo yani mtu alikuwa anaona tu sawa. Yaani mtu anakuwa anaona sawa, mimi naweza nikaambiwa kwamba huyu ana ukimwi, mimi naona kama vile si kweli, lakini kumbe lile tatizo lipo.
Mm.
Nilikuja kujua kabisa Dr. Isaac kuhakikisha mwaka 2004,
Mm-hmm.
kwa sababu nilibeba mimba ya baba yao na Hawa watoto, nikazaa watoto mapacha.
Mm. Mm-hmm.
Wale watoto mapacha nikawalea wakiwa kwenye chumba cha uangalizi. Mimi natoka naenda kuwanyonyesha, na nawanyonyesha tu pale, hata sijui kama kuna madhara gani tena.
Wapi hapo ilikuwa ni hospitali gani?
Hapo ni Bugando mwaka 2004.
Mm-hmm. Aha.
Kwa hiyo nikaendelea na mimi kuwa na afya mbaya tu. Yaani afya yangu inaenda kuwa tu mbaya, tunanyonyesha watoto mbaya tu. Baadaye nikatoka mle wodini, Hiyo 2004 hiyo watoto bado hata hawajakomaa, nikapewa tu ruhusa nikarudi nyumbani. Nilipofika kurudi nyumbani pale nikawa nawalea, nikaelekezwa sijui taa weke, uchukue taa waweke kwenye joto nini. Lakini watoto wangu baadaye walifariki. Walikuwa wote wa kiume mapacha na walikuwa hawakufika, nilizaa na miezi 7.
Na walifariki baada ya muda gani tangu walipozaliwa?
Miezi miwili tu.
Pole sana.
Asante.
Aha, na mpaka wanafariki bado mlikuwa mjini kwa nini?
Nilifahamu kwamba nina maambukizi.
Aha. Na watoto walipimwa wakati huu au walikuwa wadogo wa kupima? Sijui utaratibu wakati huu ulikuwaje?
Taratibu kulikuwa na Dr. Isaac. Yaani kulikuwa yani ni basi tu, yani wewe ukijifungua ni wewe mwenyewe au ukiwa na mtu wa karibu akakusukuma kwamba bwana, mimi nilikuwa naona ufanye 1 2 3 kama tulionayo sasa hivi. Nadhani unaweza ukawa na mtoto ana maambukizi lakini ukawa naye na ukamhudumia akakua. Lakini hiyo haikuwepo kabisa.
Ya, unajua wakati ule ilikuwa ni kama sasa kwenye corona. Yaani wala tusilaumu sana. Elimu ilikuwa bado si kubwa. Unazungumzia 2004 ambayo sisi tulikuwa hapa Njiapanda na tunakumbuka vizuri kabisa. Mimi nakumbuka vizuri kabisa tulianza kuzungumza kwa uwazi kabisa kwenye mwaka 2006 hivi. Baada ya Rais Mkapa kuzungumza kwamba bwana, maambukizi ya virusi vya ukimwi ni janga. Ndo tukaanza kuzungumza na ndio pale media ikaanza kuzungumza kwa kikubwa. Lakini 2004 2003 ilikuwa bado. Hata Njiapanda ilikuwa kuna kipindi kinaitwa Apex, alikuwa anakifanya Mr. T hapa hapa. Na kilikuwa kinaongelea ukimwi huo, na wakati huo tulikuwa tunaongelea vile vitu vitatu. Kuwa na mpenzi mmoja, kuwa mwaminifu au kutokufanya ngono kabisa. ABC zile tulikuwa tunazizungumzia. Na kiukweli ni kwamba hata hiyo program sasa ya mama kumlinda mtoto sio kwamba tu haikuwepo, lakini ilikuwa haijulikani unamlindaje mtoto. Yaani bado elimu ilikuwa bado haijawa, na ndio hicho kilichokuwa kinatokea wakati huo. Sawa? Basi tutakaporudi tutaendelea kuzungumza zaidi na utatuambia ni nini katokea, sawa? Unaendelea kuisikiliza Njia Panda, na huyu anazungumza tumempa jina la Zakia au Bi Zakia. Kama kawaida leo nimekwambia ni siku ya mama duniani, kwa hiyo huyu amekuja kama bi mkubwa wetu kinjia panda. Taratibu tunaendelea kuifahamu njia panda ambayo anaifanya mwenyewe Power Breakfast hapa Jumanne saa 4 kasoro asubuhi, au umekuwa unafuata Afya Check ya TV ambayo sasa hivi inaruka siku kama ya jana Jumamosi saa 2:30 usiku. Utakuwa tayari unajua tumezungumza kwa kirefu sana ni watu gani ambao wapo kwenye hatari ya kupata matatizo au madhara mabaya inapokuja kwenye maambukizi ya virusi vya korona. Na moja ya watu hao ni watu ambao wana magonjwa ya muda mrefu ambayo yamepelekea kinga kidogo imedhurika. Kwa hiyo leo nataka tuje tuzungumze na mtaalamu hapa ambaye tutakuja kuzungumza naye baadaye kwenye Afya.com ni nini ambacho mnatakiwa kufanya. Kwa hiyo watu ambao mna kisukari, una shinikizo la damu, una maradhi ya moyo, una saratani na maradhi mengine, naomba usiache kusikiliza Afya.com ya leo hii, kwa sababu mgeni tutakayekuja kuzungumza naye atatuambia kwa ukubwa hasa ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike na ni kwa namna gani utajilinda wewe na wale unaowapenda. Lakini wakati huo utakapofika tutazungumza naye. Kwa sasa tuendelee kuzungumza na bi mkubwa Bi Zakia. Kwa hiyo ndio bahati mbaya tena watoto wakawa wametangulia mbele ya haki. Na naomba nikurudishe nyuma kidogo. Mimi nataka tu nifahamu vizuri zaidi ile simulizi ya namna ulivyompata huyo baba.
Huyu wa pili.
Huyo wa pili huyo. Maana wanasema kwa unafanya mama ntilie, mama lishe.
Mama lishe.
Sasa huyo bwana yeye ilikuwaje kwaje mpaka ukampata? Maana wateja si wengi pale mamangu.
Dr. Isaac, inategemeana na mtu. Amekuona, kakuona kiaina fulani, labda ameona huyu anafanya biashara, naweza nikaishi naye tukaendeleza maisha. Alafu isitoshe na mimi niliona nina mtoto mmoja ambaye hatakuwa hata na mwenzie. Kwa hiyo hiyo nayo ilinipelekea mimi nikamkubali.
Kwa nini yeye na hakika au walikuwa wengine hawaji? Alikuwa peke yake ndio alitupa ndoana.
Walikuwa wanakuja, lakini mimi sikuwapenda, nilimpenda yeye.
Kwa nini yeye?
Na yeye alikuwa anajishughulisha.
Kwa nini yeye?
Kwanza nilimpenda tu. Nikajua yeye tutasaidiana.
Alikuwa na mvuto au alikuwa na manoti?
Kawaida tu. Wala hakuwa na manoti wala nini, kawaida tu.
We sema.
Hamna bwana. Hakuna, ni kawaida. Ni ile tu, ni hali ile ya kusema kwamba niwe na mwenzangu.
Kwa hiyo ndo akawa amepata bahati.
Na nikajua nikiishi naye tunaweza tukasaidiana, nikakuza hata mtoto wangu.
Hiyo Isaac inaitwa dodo chini ya mparachichi. Kwa sababu kwa kule Tabora ukanda ya Ziwa, binti akiwa mweupe mweupe hivi afa akakubali kirahisi rahisi, basi hilo dodo chini ya mparachichi hiyo.
Kwa kweli. Kwa hiyo katika wote ndo akawa amechaguliwa.
Dr. Isaac Amani anaweza akawa yuko sahihi kwa sababu mimi yule baba ni Msukuma. Kwao wanapenda weupe. Ni kweli aliniambia si kwetu tunapenda kweli wanawake weupe.
Ah, kumbe ndio maana sasa nimejua.
Akaniambia kwamba babu yangu aliniambia atanipa ng'ombe, kwa hiyo mimi nitakuoa tu.
Na wewe ulivyokuwa mweupe hivyo basi
Nilikuwa navutia, alafu nilikuwa sijachoka kama hivi.
Na nikwambia umechoka.
Nimechoka.
Ah, wapi. Unawaka, yani chumba hichi kimekuwa kama kina mwanga umeongezeka hivi.
Hapana.
Ni mkubwa, umetisha kabisa.
Ni kawaida. Hapana, ni kawaida Dr. Isaac. Basi na yeye alienda kwa babu yangu akajitambulisha, kwa sababu nguzo yangu iliyokuwa imebaki ni babu. Kwa hiyo babu yangu akasema haina shida, basi mnaweza tukafuata taratibu, ila yeye taratibu hakuzifuata. Kwa hiyo nikaendelea tu kuishi naye.
Taratibu kimaanisha sijui mahari, sijui vitu gani.
Mahali nini hiyo hakuifuata kusema kweli, ila ndugu tu alimfahamu, alikuwa anaweka zile ahadi kwamba mimi nitatoa nitatoa, lakini ndio hivyo.
Alafu watu weupe ng'ombe sasa zinakuwa nyingi kidogo.
Ni nyingi tu.
Kwa wakaona hapa nitafilisi ukoo.
Hapa sitakuwa ndio. Basi nikaishi naye hiyo 2004 mpaka 2005, 2006, 2007 nikapata ujauzito mwingine.
Mwingine. Na sorry nakurudisha pia. Wakati huo unajua hali yako. Yeye alikuwa anajua hali yake.
Naijua alikuja kufahamu.
Aha, na yeye alikuwa na maambukizi.
Kumbe yeye na yeye alikuwa nayo maambukizi. Ila ni ile kuto ndio hiyo nakwambia nitarudi pale pale.
Kabla hata hamjakutana.
Kumuona mtu yuko vizuri huwezi kujua. Na kipindi kile ilikuwa si kama ilivyokuwa pale katikati ya miaka 2000 na kitu, kwa sababu kuanzia 90 na ngapi ile ilikuwa ni hali ngumu. Hii 2004 na ngapi tena ikaja ikawa hali tete, watu tulikuwa tukikutana kliniki watu ni wagonjwa sana. Kwa hiyo mtu akija kujua sasa anajua kwamba niishi vipi.
Mimi nataka kuja kujua tu baadaye tutakaporudi ni nani alianza kumwambia mwenzie au alianza kugundua mwenzie ana shida hii na hali ilikuwaje.
Sawa. Ndio.
Sawa, hiyo tutakuja kumjibu tutakaporejea, sawa?
Haya.
Unaendelea kuisikiliza Njia Panda na wewe anazungumza ndio hivyo tena, tumempa jina la Bizakia. Yeye mwenyewe amelichagua, lakini si jina lake halisi kutokana na kile ambacho atakuja kukizungumza. Tunaendelea kumsikiliza taratibu. Niko na amani, usiende popote, tunarejea sasa hivi. Usisahau kwenye saa ya pili tutakuwa tuna Afya.com na mgeni tayari amekwisha ingia, kwa hiyo tuko vizuri kabisa. Usiende popote.
Mboni zimejaa maridadi kwa kutazama uzuri wako we, mapenzi yangu kwako yana idadi, kila siku na kuwaza wewe. Mwenge unawaka, bendera yetu ipo, imetawala amani, furaha na upendo ndiyo sifa yako. Mshale wa saa ukisogea, Tanzania endelea kuwa unachotaka. Visiwani karafuu inanukia, Tanzania hatuna ukabila. Yeah. Uzuri wako haufanani, Tanzania. Majirani wanakutamani, yeah. Tanzania.
Kuwa unachotaka. Njia Panda na Dr. Isaac Maro. Njia Panda na Dr. Isaac Maro.
Popote.
Pale unaposikilizia Njia Panda hii, karibu sana. Fahamu kwamba matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka Kanisani Road, Mikocheni, Dar es Salaam, na mimi nakukaribisheni vizuri kabisa tukiwa tumeingia kwenye saa ya pili. Asante kwenu nyote ambao mmetuma ujumbe tayari kwenye platform zetu za Dr. Isaac Maro, DRISAACMARO, na kuona vizuri kabisa Abdalla Nyambare, Kashinje mjomba wa watu baadhi, mpigie Elias. Asante sana Juma Madulu Chole, Jozi Mlaki Tanzania kutoka pale CMG Misenyi, au ni balozi wetu pale Misenyi. Asante sana Julius K Kova, Felix Kishangaki wa 88.1 Megahertz Mwanza, pamoja na Emily Bukabelo, bila kumsahau Zuberi Bilali Iko Ngolo na Fadhili Kitinusa, bila kumsahau Peter Italange. Pia unaweza kutuma ujumbe alafu mimi nitausoma vizuri kabisa. Lakini kabla sijarudi kuzungumza na bi mkubwa hapa ambaye tuko naye hapa, nina habari nzuri kweli kweli, na hii inatujia moja kwa moja kutoka kwa Tatu Mzuka. Hivi unajua hakuna kinachoshindikana unapokuwa mwanafamilia? Naomba nikwambie kabisa, ukiwa mwanafamilia wa Tatu Mzuka hakuna kinachoshindikana. Haijalishi ni familia gani, ila ukiwa na watu wako wa karibu wanaokujali katika shida na raha, hakuna kitu utawashirikisha kikashindikana. Watatafuta namna mpaka ufanye nini, ufanikishe. Familia ya Tatu Mzuka sasa hivi inakukaribisha kuwa sehemu yake, na kwa tiketi moja tu unakuwa mwanafamilia wa Tatu Mzuka na kufurahia mambo mazuri yanayopatikana kwenye familia hii kubwa kabisa. Na hiki ni kipindi kigumu kwa wengi kwa sababu ya mapambano ya korona, ila sisi tunaamini tutavuka pamoja. Katika mwezi huu, wewe kama sehemu ya familia ya Tatu Mzuka, lengo letu ni kukusaidia kupata biashara inayoweza kujiendesha yenyewe kwa kukupa boda boda au mamilioni. Kuanzia sasa hivi, kila ukicheza Tatu Mzuka utaweza kuingia moja kwa moja kwenye nafasi ya kushinda aidha bodaboda mpya kila Jumatano pamoja na mamilioni, bodaboda tatu kwa mpigo kila mwisho wa mwezi, au kila dakika 5 unashinda laki mpaka milioni 6, au unaweza ukaingia kwenye draw ya dakika 5 zijazo ili uweze kujishindia laki hadi milioni 6, au unaweza ukapata nafasi ya kujishindia hadi shilingi milioni 100 ndani ya mwezi huu. Unachotakiwa kufanya ni rahisi tu, tuma shilingi 500 kwenda namba ya kampuni 555111, kisha weka namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno Clouds. Ukishinda, Tanzania inashinda. Hebu fanya hivyo chapchapu hapo wakati tunaendelea kumsikiliza Bi Mkubwa, alafu uone namna gani ambavyo mambo yataenda poa kweli kweli. Pia wakati huo huo, naomba nikwambie kwamba mnadani leo kuna simu aina ya Samsung, na simu hii madukani inauzwa kwa shilingi 300,000. Hebu twende taratibu. Kwa dau la kipekee kabisa la kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 10,000 unaweza kushiriki na kujishindia simu mpya kabisa ya Samsung pale mnada unapofungwa leo hii saa 2 usiku. Kumbuka, ili kushinda mnada, mshiriki atatakiwa kuweka dau la kipekee kabisa la bidhaa husika ambayo imechagua au amechagua tofauti na washiriki wengine. Dau la kipekee linaweza kuwa lolote lile kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 10,000, na dau hilo lisifanane na dau waliloweka washiriki wengine. Na jinsi ya kushiriki ni rahisi kweli kweli, kwa sababu unachotakiwa kufanya ni kwenda tu ile menu ya M-Pesa ya Vodacom, kisha nenda kwenye lipa kwa M-Pesa, weka namba ya kampuni ambayo ni 222223, weka kumbukumbu namba ambayo ni 123, na baada ya hapo weka dau lako. Na ili ushinde dau lako inabidi liwe la kipekee kabisa. Mfano, inaweza ikawa umeweka shilingi 500 au umeweka 511 au umeweka shilingi 1000 au umeweka shilingi 9999, ili mradi tu dau utakaloweka lisifanane na dau la washiriki wengine. Utapokea meseji ya uthibitisho wa dau lako kuwekwa, alafu utajulishwa kama dau lako ni la kipekee ama si la kipekee. Na mnada utakapofungwa saa 2 usiku leo hii, dau lako likawa la kipekee, basi wewe ndio utakuwa mshindi wetu wa simu ya Samsung na utaletewa popote pale ulipo. Kwa maelezo zaidi, hebu tembelea kwenye website ya www.mnadapoa.co.tz kwa taarifa zaidi. Karibu kwenye Mnada Poa, mambo yaende vizuri kabisa. Baada ya taarifa hizo mbili nzuri kweli kweli, naomba nirejee kwa bi mkubwa. Bi mkubwa Biradhia.
Asante.
Na jitahidi kweli nisilisahau. Haya bwana, sasa tulikuwa tunaongea na Amani alikuuliza swali pale.
Ndio.
Unalikumbuka? Ni nani alikuwa wa kwanza kumwambia mwenzake kumfunga paka kengele na kumwambia bwana mimi na maambukizi?
Kwanza samahani, nirudi nyuma kidogo. 2004 hiyo ndio niliyojua sasa. 2004. Kwa hiyo baada ya kufahamu kwamba nina hali fulani, Nilimwambia na yeye aliitwa na mshauri, akaambiwa kwamba bwana mwenzio ana tatizo 1 2 3. Kwa maana hiyo nilikuwa tayari nimeshapata maambukizi. Ndio maana unamwona mwenzio ana hali kama hii, inatakiwa muanze kliniki. Mwenzangu kuipokea kwangu ilikuwa ngumu. Mimi kwa sababu nafahamu tatizo langu, nilikuwa naona sawa. Basi 2005 hiyo nikawa nimeshaanza, na 2004 hiyo nikawa nimeanza kliniki Bugando. Kipangiwa tarehe na kwenda nikihivyo naenda darasa, dawa hakuna, tunapewa zile wakati kulikuwa na 2+ na Septrin. Unapewa, unaenda unatumia hiyo kidogo unakuwa na nafuu. Na chakula wanakuambia bwana tumia chakula 1 2 3 ili mwili wako ukae sawa, kinga ya mwili ikae sawa. Nimeenda hivyo 2004 mpaka 2005 dawa zimetoka. Kawa nimejiunga na mpango wa dawa mwaka 2005. Kwa hiyo mwaka 2005 nikaendelea nazo, 2006, 2007 ndo nikabeba ujauzito wa mwanangu. 2007 hiyo 2006, 2007 ndo nikawa nimejifungua huyu mtoto ambaye sasa hivi ana miaka 13 wa kiume. Niliendelea vizuri tu. 2008 nikawa na shughuli zangu, naendelea na maisha yangu. Wakati huo kaka yao ameshaanza kusoma, nasoma tu kama kawaida. Naendelea nao na maisha yangu hivyo hivyo, na mwanaume huyo ninaye hivyo hivyo. Yeye anapata na anapambana na mimi napambana, tunaendelea. Lakini baadaye 2008 maisha yakawa kama yanageuka. Mwanaume akawa hashikiki, haelewi, ndani mimi ni mbaya. Yaani kila kitu kwangu mimi kikawa ni shida. Tatizo ni nini? Shaniambukiza, una ukimwi, na naomba tu ungeondoka tu hapa. Bora ningeoa hata mwanamke mwingine. Tunapelekana kwenye vyombo vya sheria vya mitaani pale, wanaturekebisha, tunakaa sawa. 2009 nikabeba tena ujauzito wa binti yangu.
Kwa mnagombana lakini vitu vingine havigombani.
Tuko pale pale.
Mambo yanakwenda.
Pale pale yanakwenda tu, tunashtakiana, tunasuluhisha. Mbona kwa baraza halivunji, linapatanisha.
Kuna ile kuna story moja wanasema eti kugombana tumegombana mimi na wewe. Yaani vinywa na mikono na nini, lakini vitu vingine hivyo havijagombana.
Viko salama.
Ndio hivyo ilivyokuwa. Okay.
Kwa ukapata mtoto gani?
Wa kike.
Wa kike. Naye pia ni mweupe.
Huyu hapo mweupe unavyomuona kipepeo.
Namuona ndugu yangu Simon Ngalo hapa anasema zamani walikuwa wanatoa ng'ombe nyingi kweli kweli. Lakini sasa hivi mpaka bure wanabebwa watu weupe.
Sawa tu. Kama ni kweli labda sijui.
Kwa niaba ya team light skin.
Mbona unawaka kwa sababu nawe una karangi rangi.
Cheni mambo yenu. Ehe. Endelea.
Ndo nikajifungua huyu wa kike kipepeo wenu.
Namuona kipepeo hapo katulia.
Basi niko naye. Watoto wangu nimekaa nao mpaka hivi mwaka 2010. 2010 nikawa nimempeleka mmoja chekechea, kaanza kusoma, lakini tunagombana na baba yao hivyo hivyo, hataki niishi pale, akija ni vurugu. Ananiambia ondoka, mimi na mimi siondoke, watoto wangu mpaka wakue siondoki. Akapata mwanamke, akahamia kwa moja kwa moja. Akija pale nyumbani anawaita watoto pembeni, anawapa kama ni 300, anaambia kanunueni vitumbua, wakati huo vipo vya 50 50 kwetu Mwanza. Wananunua vitumbua vya 50 50, watoto wangu wanakuja wanakunywa maji wanacheza. Nikasema hii mimi nitaendelea tu na biashara, ikigoma ikikaa sawa mimi naendelea nayo tu. Kaja tena nikaendelea na biashara yangu. Huku kaka yao naye anasoma. Ni mimi tu napambana. Nikipata natoa madaftari, uniformu, wanakula hivyo. Yaani baba ameshanikimbia kuanzia 2009. Akarudi 2012.
Tutakaporejea utatuambia ilikuwaje akarudi, maana si aliondoka. Sasa ikawaje akarudi?
Sawa.
Au sio? Hiyo utatuambia tutakaporejea hivi punde tu, sawa?
Ikawaje akarudi chaupe dawa.
Hamna, tutakaporudi. Usiende popote, kaa hapo hapo, njia panda inakuja sasa hivi. Tuko hapa bado.
Sara, Amina yule anakuja, anaonekana na furaha.
Vipi Amina, tabasamu kama lote.
Nimetoka zahanati sasa hivi.
Usiniambie una ujauzito.
Usiniambie una ujauzito.
Hapana, nimetoka kupata elimu kuhusu afya ya uzazi. Nilikuwa na maswali mengi na sasa nina majibu.
Ukuona aibu?
Mwanzoni, lakini afya ya maisha yangu ya baadaye ni muhimu kuliko aibu. Nataka kujua jinsi ya kujikinga na mimba zisizotarajiwa na magonjwa.
Zahanati wanatoa huduma kwa vijana kama sisi.
Ndiyo, sikuwa kijana peke yangu. Mary, David na Jackie walikuwepo pia. Mhudumu wa afya aliongea na sisi kwa pamoja.
Wanafanya hivyo?
Ndiyo, mhudumu wa afya alikuwa rafiki. Mnaweza mkaongea naye pia.
Inabidi twende.
Twende sasa hivi, bado mapema. Ni vizuri na sisi kupata taarifa sahihi.
Msiogope kwenda kituo cha afya kupata taarifa za afya ya uzazi. Itasaidia kufanya maamuzi sahihi kuhusu afya zenu na kutimiza ndoto zenu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Mola ametujalia kuwa na miezi iliyo bora kuliko miezi mingine, au siku bora au masaa bora kuliko mengine, ambayo thawabu zake zina mema yanayotendeka humo huwa ni zaidi ya nyakati nyingine. Huu ndio muda wake. Ramadhan Karim.
Osha mikono, mikono, haichukui muda wako na mikono. Epuka mikusanyiko, afya yako jukumu lako, usafi wako kinga yako, ujanja wako uzima wako.
Korona tunakumaliza.
Njia Panda na Dr. Isaac Maro.
Asanteni sana kwenu nyote ambao mmeendelea kutuma ujumbe. Napata ujumbe mwingi kweli kweli wa peleka jumbe kwa mama za watu. Jamani, ndio hivyo tena, nashukuru kwa hilo, lakini salamu kidogo zitakuwa haziendi, maana njia panda lazima iende, au sio? Asanteni sana ninyi wengine wote ambao mnasikiliza kutoka nje ya nchi ya Tanzania na mnaendelea kutusikiliza kupitia mtandao wa TuneIn. Njia panda inasikilizwa duniani sana kwenye nchi mbalimbali. Asanteni sana wote ambao mpo nasi, nashukuru sana sana sana. Eliza Cherehani na kuona kutoka Marekani, Washington DC pale, naisikiliza njia panda vizuri kabisa. Asante sana kwako Oliver Limo wa Maryland, asante sana kwako pia ambayo unatusikiliza. Milka Thomas kutoka Pennsylvania, sikote sipatiagi. Asante sana, najua unasikiliza kutoka Marekani. Asante sana pia kwa Doto Malongo wa Maryland pale nchini Marekani. Asante pia kwako kakangu Willy Ngoya na kuona vizuri kabisa, pamoja na wote ambao mnasikiliza kutoka Tokyo nchini Japan. Endeleeni kupambana na lockdown yenu huko, na sisi tunapambana na vya kwetu huku. Mapambano lazima yaendelee. Kwa mara ya kwanza tumefanana. Haijalishi uko dunia ya tatu wala wapi, kila mtu kavaa barakoa. Namuona dokta ameingia hapa amevaa barakoa moja safi kabisa. Sasa hivi wote mtaishi kama mnaishi Tokyo hapa, kila mtu atavaa. Asanteni sana bana. Basi moja kwa moja naomba nirudi kumsikiliza bibi hapa. Sasa bi mkubwa, jamaa akarudi.
Jamaa alirudi.
Kweli Waswahili walisema mwenda tezi na omo marejeo ngamani. Ilikuwaje?
Jamaa alirudi baada ya kusikia nimepata kibarua.
Na alisikia wapi sasa?
Aliniona tu naenda na watu wakawa anawauliza hivi sasa hivi anafanya kazi wapi? Kwa sababu mimi alipita mama mmoja alikuwa ni secretary wa Bugando pale CTC. Kaniambia bwana unajua kusoma na kuandika? Nikamwambia mimi najua kusoma na kuandika. Kwa hiyo akaniambia hivi, bwana, kesho nitakuhitaji, kuna semina. Kwa sababu alikuwa ameshajua kwamba mimi nimeshaanza dawa, natumia dawa. Kwa hiyo nikawa nimesha kuwa mzoefu wa dawa. Kwa hiyo niliondoka alivyoniita pale, nikaenda kwenye semina. Nilivyosoma ile semina nikapata ajira ya kutembelea wagonjwa, kuwahudumia majumbani. Kwa hiyo alivyojua hivyo moja kwa moja akajua huyu mtu atakuwa anapata pesa na analipwa, maisha yatakuwa mazuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda kazini, nakutana naye, ananiuliza unatoka wapi, umeacha watoto? Naambia bwana, nimetoka kibaruani natafutia watoto wangu. Basi tukaendelea hivyo hivyo, baadaye akaona mimi napata.
Akaenda kuwaambia ofisini kwamba msimlipe huyo wala msiendelee kumwajiri, mfukuzeni kazi.
Kwa nini? Kwa sababu zipi?
Chumba alichopanga anauza pombe haramu gongo, mwanae naye anacheza kamari, hajihusishi hata na masomo, yani wamekaa tu kama watu ambao wahuni wahuni tu. Pale wakamwambia hospitali CTC pale ambapo nilikuwa nafanya kazi, wakamwambia hivi, sisi huyu mtu wetu anatufanyia kazi vizuri, hatuwezi kumfukuza kwa sababu yako wewe. Wewe nenda katafute sehemu yote ya sheria, kama anauza bangi, anauza gongo, nenda kamshtaki, watafata kule, lakini sisi tunafanyiwa kazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kazi pale, akajua nina hela. Ndicho kilichomfanya.
Kwa jamaa alienda tu kublock.
Yaani alitaka tu yani nisifanye kazi, na mimi uzuri nilikuwa nafanya kazi vizuri kwa sababu nilikuwa nikiamka asubuhi naenda zangu ofisini pale na saini, nachukua faili zangu nasoma, naenda kutembelea wagonjwa majumbani, nachukua ripoti yangu napeleka. Nimefanya kazi ndani ya miaka 4. Sasa hii mwaka 2000 na tuseme 2018 ndio nimeanza kuugua, ambapo sasa nikashindwa kabisa Dr. Isaac. Nikawa na bidi sana sana. Kwa hiyo sikuweza kufanya hata kazi yangu kuendelea nayo. Niliamua kwenda kufanya vipimo, nikaambiwa bwana una mayoma ambayo ndio inayokusababisha unabidi sana, unaishiwa damu, wakati mwingine inabaki mpaka moja. Kwa hiyo nikashindwa kufanya shughuli zozote zile. Hata sabuni sikuuza tena, kwa sababu nilikuwa nikiuza sabuni naenda kazini najigawa tu na majukumu yangu, nitembeze biashara yangu nipate hela ya kula mwisho wa mwezi, nikipata hii itasaidia kitu fulani. Lakini nilijikuta nimeshindwa kabisa, nabakiza damu moja. Hata juzi hapa nilikuwa nimelazwa hospitali ya Amana tarehe 28 kama sikosei au 30 hivi. Nilipelekwa hata sijijui, pelekwa na ambulance mpaka hospitali ya Amana, maana nilitokea pale hapa Mnyamani. Nilienda nikamwambia jamani mimi naumwa, lakini baadaye nikazidiwa sana. Jinsi ninavyokaa bleed na zidi ndio kumbe damu inapungua. Kwa hiyo nikawa nimepelekwa Amana. Kalazwa pale nikaongezewa damu. Kwa kweli changamoto niliyoipata Dr. Isaac, sikulipa, nilitoroka. Sikuwa na kitu chochote cha kufanya. Na wala sikuwa na mtu yeyote wa kumwambia naomba unisaidie kitu fulani au hela ili niweze kutoka. Kwa sababu hata mwanangu alikuwa na changamoto, ana changamoto mpaka sasa. Hana ule uwezo wa kusema kwamba atatoka kibaruani kwake aende akatafute watu aende kumsaidia kuna kuchangia ile damu, hakuwa nayo. Alikuwa hata nikimtuma nguo, bwana niletee nguo fulani, kwambia mama nimesahau, yani nimebanana, sijui nifanyeje, watoto ninao nyumbani, hela ya kula sina, sijapata. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi maisha tu haya haya tu hivi hivi shida mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi changamoto yangu dokta, naumwa.
Na unaumwa kitu gani?
Mimi nilivyofanyiwa ultrasound nikaambiwa ni mayoma.
Ambao unatakiwa ufanyiwe upasuaji usitolewe.
Fanyiwa upasuaji yatolewe. Na nikawaambia mimi hata kizazi kama itawezekana wanitoe kabisa. Nateseka sana dokta. Hapa nilipo unavyoniona nimebidi mwezi mzima.
Kuna dawa umepewa?
Sina dawa hata. Kwa sababu walivyoniongezea zile chupa za damu wakaniambia tu nirudi nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo nikawa sina jinsi, nikaambiwa nenda kale tu nani mboga mboga, nunua dawa uongeze, yani damu iongezeke ili ufanyiwe upasuaji. Sasa najiuliza nitafanyiwaje? Sina cha kushika, sina la kufanya, sina mwanzo, nifanyeje? Na nina mwanzo nilikuwa nikilazwa hivyo, ndio mpaka mtoto akapata changamoto ya kuniambia mama njoo, kwamba mama unaweza ukafia ndani, utafanyaje? Kwa hiyo niliuza tu vyombo vilivyokuwa ndani, nikapata nauli, nikaja na watoto wangu.
Na aliyekuita ni huyu kijana.
Kijana akasema mama njoo.
Wewe mzee, mambo vipi?
Naam. Safi za shughuli.
Sasa sio mbaya, unaendeleaje?
Nashukuru Mungu anabariki.
Kweli wewe ni mtoto wa mama. Sasa umempita urefu.
Yeah.
Ya, na wewe unakaa hapa Dar es Salaam tangu lini?
Hapa nipo tangu 2015.
Aha. Na umesoma mpaka?
Kidato cha nne.
Ulisoma wapi?
Mlimani Secondary School, Mwanza pale.
Na baada ya kumaliza?
Nilipomaliza, baada ya kuona ndo changamoto kama hizi, hakuna maelewano baina ya mama na baba, nikaona hakuna sababu, kwa sababu kuna kipindi nilikuwa nafanya mawasiliano sana na bibi yangu ambaye yuko Dar es Salaam hapa. Sasa nikamwambia mama, kama bibi yupo Dar es Salaam na kama kuna uwezekano basi.
Zikujie kwako mwanachama wa Njiapanda unaisikiliza Njiapanda hii vizuri.